Kila mtu ako peke yake.
Na meli kwa jina MV World Odyssey ya chuo kikuu kikubwa zaidi duniani cha kuelea baharini imewasili nchini ikiwa na jumla ya wanafunzi 500 ambao wanasoma taaluma mbalimbali ndani ya meli hiyo. Tayari meli hiyo imezuru mataifa ya Thailand, Malaysia, India kabla ya kuja humu nchini, kisha baadaye itaelekea Mauritius, Afrika Kusini, Ghana, Morocco, Ureno na kisha Ujerumani. Wanafunzi ambao husoma ndani ya meli hiyo kwa muda wa siku kati ya 100 na 105, ambapo pia huzuru mataifa 10, husomea taaluma mbalimbali yakiwemo biashara, biolojia, sosiolojia na saikolojia. Kwa mujibu wa Marty Fessenden ambaye ni msimamizi mkuu wa chuo hicho, watakapokuwa humu nchini watazuru maeneo ya utalii.
Early March, so that we can have enough passengers, cruise passengers, to come and improve our economy.
The students are interested in a lot of knowledge. Each student on board takes a subject known as global studies, and as they move from country to country, they try to absorb as much information about the country as possible.
The way the program functions is we are at sea between 100 and 105 days, depending on which semester. The students are in classes 50% of those days.
She's the biggest floating university of the world, actually, and we have more than 20 nations of students from all over the world with us here on this very unique program. And the main idea is that we bring the students around the world to explore different countries.
I am so excited for Kenya. I've only heard great things. I'm excited to meet the people, eat that food, see who has the best jollof rice. I'm going on a safari, and so I'm excited about that. I'm going to do some snorkeling.
Just see what the culture and the people of Kenya are like in general. And I hope to see pretty, pretty nature, meet great people.
I'm excited to meet a bunch of new people. Everyone seems amazing so far. We've been have the greatest welcome ever. I'm so excited.
Oh, yes, this is first time. I love it. This is incredible. I don't even know what to say. This is awesome.
Na serikali ya kaunti ya Nairobi sasa imeongeza majukumu yake kufuatia kukamilishwa kwa uhamishaji wa huduma za maktaba na kamati ya kiufundi ya mahusiano ya